Yes, bana, tumeweza kuona kwamba dirisha kubwa la usajili linazidi kunoga ama linazidi kukucha, na tumeweza kuona kwamba kwa klabu ya Yanga wamekuwa ni watu ambao wanajivunia sana kwenye usajili wa Stephane Aziz Ki. Wakati huo huo kwa klabu ya Simba na wenyewe wamekuwa wakivimba kwenye usajili wa Augustine Okrah. Wewe unaonaje? Unaonaje kwa upande wa Augustine Okrah na upande wa Aziz Ki? Unaweza kuwazungumziaje watu wawili tofauti?
Kwa upande naweza kuzungumzia mimi Stephane Aziz Ki ni mchezaji mzuri na hata Augustine Okrah pia ni mchezaji mzuri, japo namba zao zimetofautiana kidogo, kwa maana kwamba Okrah ana michezo takriban 30 akiwa na goli 14, assist 6, huku Stephane Aziz Ki akiwa na goli 10, michezo 26 na assist 6. Kwa hivyo unaona hapo uwiano wao sio mkubwa sana na sio mdogo sana, umeona ni wa kawaida, na hata lika lao pia ni la kufanana. Kwa hivyo inategemea timu yako inahitaji nini kwa wakati gani, ndicho ambacho kitaweza kumfanya mmoja wao kuwa bora zaidi ama kuwa mwenye kupata bahati pengine ya kufanya vizuri, hususan katika ligi yetu ya NBC Premier League ambayo kwa hivi sasa wametua wachezaji wao. Kwa upande wangu mimi bado sioni, ni muda mfupi sana huu ama ni mapema sana kusema fulani ni zaidi, fulani ni si zaidi. Kiwanja ndio kitaamua ni nani zaidi kati yao.
Klabu ya Simba wameenda Misri kwa ajili ya kujiandaa na next season ama msimu unaofuata, na kwa mara ya kwanza Augustine Okrah ameweza kushinda goli la kwanza kwenye klabu ya Simba baada ya siku ya jana kucheza mechi ya kirafiki kati ya Simba na timu ya Ismaili. Matokeo ya mchezo huo yameweza kuwa ni goli 1-1. Unazungumziaje goli la Augustine Okrah kwa mara ya kwanza anashinda ikiwa ndani ya timu yake mpya ya klabu ya Simba?
Unajua mchezaji yeyote ambaye anafika kwenye timu yake mpya huwa anahitaji kufanya vizuri, ndipo ambako itamjengea yeye confidence, na ndio kitu ambacho kinaonekana hivi sasa kwa Augustine Okrah. Yeye kushinda ni kuongeza confidence ama kuongeza uwezo ambao utamfanya kuweza kujiamini na kufanya kazi yake kwa ufasaha na kujituma zaidi, kwa sababu hizi timu kubwa hujue zina pressure sana, zimekuwa zikiwa na pressure kubwa, kwa hiyo zinapelekea hata wachezaji wenyewe kukutwa na pressure ya aina hiyo. Kwa hivyo Augustine Okrah goli aliloshinda ni goli zuri na linamuongezea kitu ndani yake kwenye kikosi chake, na kikubwa zaidi ni confidence, na pia linaweza likamuongezea uelewano ama kuaminika na wenzie pia. Ni kitu ambacho mimi ninakiona goli ni zuri na mwanzo mzuri, kwa sababu kila mchezaji yeyote anatamani kuanza vizuri ili aweze kupambana kuweza kujihakikishia nafasi katika timu yake.
Siku ya juzi kulikuwa kuna picha fulani zilikuwa zimetrend sana kwenye mitandao ya kijamii ikiwa inamuonesha msemaji ama mwanahabari ama afisa habari wa klabu ya Simba Ahmed Ally akiwa maeneo ya Coco Beach akiwa na Augustine Okrah, na taarifa ya picha zile inasemekana kwamba alikuwa anamuonesha maeneo ya kufanyia mazoezi pamoja na maeneo mazima ya nchi yetu ya Tanzania, na baadhi ya maneno yalikuwa yamezuka kwamba alichokifanya Ahmed Ally amekosea kwa sababu kwa usajili ambao ulifanya Simba kuna wageni zaidi ya mmoja, kuna wageni zaidi ya Augustine Okrah. Kwa nini yeye amchukue tu Augustine Okrah kwenda kumtembeza maeneo tofauti? Uone kwamba kile kitu kitatengeneza matabaka kwenye klabu ya Simba?
Hilo kwangu mimi sioni kama ni tabaka, lakini kwa upande mwingine kila kitu kipo kiufundi zaidi, kwa maana kwamba wao ndio wanajua na pengine walishapelekwa wengine, ila sisi hatukuona pengine, ama hawakuamua kutuonyesha, pengine wameamua kumuonyesha huyo pekee Augustine Okrah. Lakini mbali na hivyo, kwa upande mwingine Okrah ni mchezaji ambaye ndo niseme ni active player ambaye washabiki, wapenzi pamoja naweza nikasema pamoja na benchi la ufundi kwa ujumla wa Simba walikuwa wanavutiwa zaidi, na hilo ni deal kubwa ambalo walikuwa wanalitamani zaidi kwamba lifike Simba. Unajua kila timu, kila msimu wakati wa usajili kuna mchezaji anakuwa ni target kubwa ya timu. Umeona? Huku Simba wao target kubwa ilikuwa ni kwa Augustine Okrah. Kwa hiyo walivyompata ni kama ufahari wao wanauweka wazi, na hata hivyo pia miongoni mwa wachezaji ambao wameweza kuwatambulisha wengi wao ni walishachezea hapa Tanzania na baadhi yao wapo karibu na hapa Tanzania, wanajua maeneo ya Tanzania. Mfano unaweza kusema Nasoro Kapama, Victor Akpan alikuwa kule Coastal Union, kwa hiyo alikuwa ashakuja Dar es Salaam mara kibao. Utamzungumzia mtu kama Moses Phili ambaye amefika mapema zaidi, umeona ashaonyesha baadhi ya maeneo na ameshakuwa kama mwenyeji hivi sasa. Kwa hiyo Augustine Okrah alikuwa ni mgeni, Kwa hiyo si vibaya sana, na watu ujue wamekuwa kwenye mitandao wanazungumza vitu ambavyo pengine ni wao wenyewe wanavihitaji. Umeona bwana, wanavyoviona kwamba hivi ni sahihi kuzungumza, ni sahihi. Lakini benchi la ufundi naamini kipo ambacho amekiona au kipo ambacho amekiona ni sahihi kufanya hivyo, kwa maana kwamba hata lugha pia Augustine Okrah haijui ya Kiswahili. Kwa hivyo anahitaji upendo wetu wa Tanzania, umoja wetu, ili aweze kujifunza kama ilivyo kwa wengine. Unajua wachezaji wengi wanapokuja hapa Tanzania wanavutiwa sana na nchi yetu, namna ambavyo tunaishi na mazingira yetu. Kwa hivyo kama unavyoona baadhi ambao hawataki kuondoka, tumeweza kushuhudia Amissi Tambwe kaoa hapa, ameamua kuishi hapa, Haruna Niyonzima na wengine, na hata yeye pia kama tutaishi naye vizuri, basi natumaini kutakuwa ni vizuri kuliko ambavyo tunaweza kusema maneno ambayo yanaweza kumkatisha tamaa ama kujenga matabaka baina ya wachezaji ama viongozi ama na watu wengine, mashabiki pengine. Mimi naona sio maneno mazuri ya kuyazungumza.
Moja ya kilio cha wanasimba ama wanamsimbazi ni kumkosa Luis Miquissone kwa msimu uliopita. Watu wengi walikuwa wanaamini kwamba baada ya mwaka ambao Miquissone ameondoka ndio mwaka ambao Simba ilikuwa ina hali ngumu. Badala ya Luis Miquissone ameweza kumpata Augustine Okrah. Unaiona wapi Simba kwa msimu unaofuata, ama Simba kweli kwa wapenzi na washabiki wa Simba kwa sasa, unahisi kilio chao kimeisha baada ya kumpata Augustine Okrah?
Naweza nikasema kinaweza kawa kimeisha ama kisiishe. Kitakuwa kimeisha kama Augustine Okrah ataamua kujituma haswa na kuyafanya makubwa ndani ya Simba Sports Club na kuonyesha uwezo wake zaidi ili kuitumikia timu hiyo ambayo imeweza kumwajiri hivi sasa. Na kinaweza kikaendelea kilio kama hataweza kujituma ama pengine ushirikiano ukiwa mdogo baina ya yeye na wenzie, ama niseme benchi la ufundi kwa ujumla. Umeona? Kwa sababu timu kama timu, neno lenyewe tu timu ni muunganiko wa watu wengi tofauti tofauti. Ikiwemo coach, mashabiki, benchi la ufundi kwa ujumla, pamoja na watu wengine tofauti tofauti ambao wanajihusisha kwenye soka. Umeona, ndo unaweza ukaita timu. Kwa hivyo Simba kama Simba si Augustine Okrah peke yake, nina wengine ambapo wakijituma, naamini wachezaji wote wakashirikiana vizuri kwa ushirikiano mmoja, basi natumaini kilio cha Simba kitakwenda kuisha hivi karibuni. Na sio tu Simba kwamba walikuwa na kilio, mimi naweza nikasema kwamba ni upepo wa muda mfupi ambao umepita, na kila timu huwa inapitia, kwa sababu huwezi kuwa unashinda wewe mataji kila siku, mataji yote huwa unashinda wewe, huo utakuwa si ushindani ama si dhamira ya mchezo wa mpira wa miguu. Hivyo basi mimi natumaini kama Okrah atajituma kutakuwa ni vizuri, na Okrah ni mchezaji mzuri, namba zake ni nzuri, na pia ana uwezo mkubwa sana wa kufanya vitu vingi sana uwanjani. Hivyo Simba niseme wamelamba dume kwenye kipengele hicho.
Wakati wapenzi na mashabiki wa Simba wanafurahia uwepo wa maingizo mapya akiwepo Phili, akiwepo Augustine Okrah, wapo pia baadhi ya watu wakiwa wanaumizwa na uwepo wa baadhi ya watu akina Boko. Wapo watu ambao wanaamini kwamba mtu kama Boko, kina Mzamiru hawana nafasi tena kwenye klabu ya Simba. Sasa mathalani ikatokea wewe ukaambiwa upange kikosi cha Simba, nani acheze wapi, nani atoke, nani aendelee kusurvive, kikosi chako kimekaaje kwa sasa au kwa msimu unaofuata?
Mimi kwenye swala la kwanza nianze na swali lako namba 1 kuhusiana na namna ambavyo watu wanahitaji baadhi ya wachezaji watoke ama wasiwepo. Naweza nikajibu kama ifuatavyo. Benchi la ufundi ndio watu ambao wanawaona wachezaji wakiwa mazoezini na hata pengine umuhimu wao katika baadhi ya maeneo tofauti tofauti, ndio kitu ambacho kinapelekea mtu kuwepo ama kutokuwepo. Kama tunavyoona kocha ni mpya, amehitaji kuwasoma baadhi ya wachezaji, kujua ni nani atamtumia wapi, kwa maeneo gani, kwa maana ya kwamba kila kocha amekuwa na mfumo wake ama kila timu imekuwa na falsafa yake. Hivyo basi kila kitu kwa mashabiki na wapenzi wa soka ni bora ama ni heri kuachia benchi la ufundi, japo mawazo na ushauri hayawezi kukataliwa, pamoja na maoni. Ni vitu vizuri kutoa maoni, pengine ushauri si vibaya, lakini kazi kubwa naona itafanywa na benchi la ufundi. Kuhusiana na swala lako la pili, namna ya kupanga kikosi hapo kidogo kuna kasheshe, kwa maana ya kwamba naona kila mchezaji ni mzuri, lakini kwa mimi naona kwa upande wangu nitapanga kama ifuatavyo, japokuwa wachezaji wote ni wazuri, ila hawa mimi ndio ningependa kuanza nao. Golini ningeanza na Aishi Manula kama kawaida. Upande wa kushoto ningeanza na Mohamed Hussein Tshabalala. Upande wa kulia kama kawaida Shomari Kapombe akiwa kwenye uzima wake, na katikati nitaanza na Inonga Baka pamoja na Inonga Baka pamoja na Joshua Onyango, na katikati pale kidogo Kuna kasheshe. Ningeweza kusafiri na Jonas Gerard Mkude, Victor Akpan pamoja na Sadio Kanouté. Na upande wa mbele ningemaliza na Moses Phiri, Augustine Okra na Pape Ousmane Sakho. Hao wengine wataweza kuingia badala ya hao ambao wameanza. Kikosi changu cha kwanza kwa upande wangu mimi hiko nakiona ndio kikosi bora zaidi kwa ambao mpaka hivi sasa wamesajiliwa na wamethibitishwa. Kwa hao mimi ndio kikosi changu ambacho naweza nikasafiri nacho, pengine naona kinaweza kunipa ushindi.
Bwana, hiko ni kilikuwa kikosi cha mchambuzi wetu hapa studio. Yeye kama yeye akijaribu kuainisha kwamba nani acheze wapi, nani akabe wapi. Wewe msikilizaji ama mfuatiliaji wa YouTube channel yetu, kikosi chako ni kipi? Jaribu kuacha comment yako hapo. Jaribu kutuambia kwamba fulani awepo, fulani asiwepo, ama fulani acheze namba ngapi, fulani arudi wapi. Angusha comment yako hapo ukiongea lolote kuhusiana na hii taarifa na swala zima tulizungumza na kikosi kizima cha Simba pamoja na usajili wa Augustine Okra. Wewe unaonaje? Nini chachu ama unaiona wapi Simba kwa uwepo wa Augustine Okra kwa msimu unaofuata? Mwisho kabisa nikukumbushe, kama umetazama hii video alafu umesahau kusubscribe, kwenye video yako unapokuwa na play hapo chini kidogo mkono wa kulia yapo maandishi mekundu ambayo yameandikwa neno subscribe. Fanya kama unagusa hayo maandishi, na kufanya hivyo utakuwa umetisha zaidi.